Leo tumeendelea kupata msaada kutoka kwa wenzetu wa Noha Association, ambao ni taasisi ambayo tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu, ambao tumeweza kuingia nao mkataba tangu miaka kadhaa iliyopita, na tumeweza kushirikiana nao katika mambo mengi katika maeneo ya watu wenye ulemavu, na leo imekuwa ni mwendelezo wa jambo hili ambapo leo tumepata vifaa mbalimbali ambapo vitasaidia katika huduma za kibinadamu kwa watu wenye ulemavu, na vifaa hivi vinaweza vikawafikia zaidi ya watu 600 ambao wa aina moja au nyingine. Na katika vifaa hivi vinaweza kusaidia katika vijijini kwa wale ambao hawana umeme, basi wanaweza wakatumia hizi sola wakaweza kumulika. Kuna viatu vya watoto, kuna nguo, kuna miswaki na vitu vingine vya kibinadamu ambavyo vyote hivi ni vipya, havijatumika na vitawanufaisha watu wetu ambao wako katika mazingira magumu ya kimaisha ili kuweza kumudu maisha yao ya kawaida. Sisi kama Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu kupitia ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, kwa niaba ya uongozi tunatoa shukrani za kipekee kwa wenzetu wa Good People pamoja na Noha Association kwa ajili ya msaada huu ambao wametupa, na sisi tutaendelea kufanya nao kazi kwa pamoja, na tunawaomba isiwe mwisho, bali waendelee katika kuhakikisha kwamba tunawasupport watu wenye ulemavu na kuwafikia makundi mbalimbali hasa wale ambao wanakaa vijijini.
Sisi ni taasisi ya NGO na shirikana ya mambo ya wizara ya walemavu na kuendelea na support, kwa sababu moyoni wangu iko Zanzibar na watu kwa sababu, na hiyo kuna support ya wa Mira na G Foundation walitoa taa ya lempu na nguo, viatu, mswaki, sababu sio sisi moja tu, watu anapenda Zanzibar na anasupport kuendelea.
Sisi kama ofisi tuna furaha kupokea msaada huu kutoka kwa wenzetu ambao tunashirikiana muda mwingi katika kuwasaidia watu wenye ulemavu, taasisi ya Noha. Ni faraja kubwa kwa sababu vitu ambavyo vimeletwa leo tumeona kwamba vitakuwa na msaada mkubwa katika kuwasaidia watu wenye ulemavu, ikiwemo vifaa mbalimbali, miongoni mwao ni nguo, zipo taa za sola na vitu vingine vingine, viatu. Sasa kwa muktadha huu, sisi kama Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu tutachukua juhudi za kuwafikishia walengwa wale ambao watakuwa na uhitaji zaidi. Najua mahitaji ni mengi, lakini kama kawaida yetu tunatoa kwa awamu ili kuona watu wote tunawafikia kwa wakati. Asante. Msaada huu tutawafikishia walengwa kama tulivyokusudia, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kupokea msaada huu kwa wenzetu hawa wa Noha. Imekuwa ni kawaida ya kwao, kila mwaka wanatupatia kwa kadri kile ambacho kimepatikana. Kwa hiyo sisi kama baraza tunaahidi kufikia walengwa kama tulivyokusudia. Kwa upande wa baraza tumekuwa tukijiwekea malengo kila mwaka katika utekelezaji wa mpango kazi wetu ambao tunajiwekea kama baraza kupitia bajeti yetu ambayo inapitishwa na serikali, na hii ni kutokana na yale mahitaji makubwa ambayo yapo kulingana na hili kundi la watu wenye ulemavu. Sasa kwa hali hiyo imetupelekea kwamba tusitegemee kile kile tu ambacho kinapangwa na serikali. Sisi kama baraza tunatumia ushawishi wetu wa kuwashawishi watu private sector na watu wengine ambao wale wenye uwezo kwa ajili ya kuona tunalisaidia kundi hili na kuweza kuweka ule ustawi ambao tunautaka kwa watu wenye ulemavu. Wito wangu tusiwafishe watu wenye ulemavu, kwa sababu ukimficha mtu mwenye ulemavu hasa hasa watoto, unampotezea zile fursa zake na haki zake za msingi ambazo alitakiwa apate kama ni mtu. Sasa wito wangu tusiwafiche, na pia nitoe wito kwa wale watu ambao wana uwezo, ukiachia taasisi, hata kama kuna mtu mmoja mmoja ana uwezo wa kutusaidia kupitia kundi letu hili la watu wenye ulemavu, basi tunatoa wito wafanye hivyo, kwani watu ni wetu na sisi ndo wenye jukumu la kuwasaidia watu hawa.